KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Ladies and gentlemen, habari za saa hizi, ni mimi wa Kasal 7 Street kwa mara nyingine tena. Hii hapa ni KASACO Media. Leo tumeamua kuwaletea kitu kikali sana. Okay, unajua nini? Kuna makaka zetu wanakujaga tu wananiambia ati dada, huyo hapa ndo nani demu wangu, huyo hapa wifi yako. Sasa nampokea wifi lakini sijui alimpataje, sijui alimpata kwa mazingira gani, au sijui kama demu mwenyewe ndo amekubali tu au vipi. Kwa hiyo leo tunaenda kuona jinsi gani ya kumtongoza mwanamke au mwenyewe mnasemaje? Kwa vitu kama na hivyo. Kwa hiyo mjiandae sana wapenzi wangu wa KASACO Media, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo nipo na mashikaji hapa, atakayejiamini ndo ambaye atafanya huo mchezo, au mnasemaje? Mambo vipi?
Poa poa.
Mambo yanaenda?
Safi sana.
Okay, nani wako ile?
Naitwa Bilei, ukitaka unaniita Hamisi.
Amisi. Okay, wewe unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa tu S Cabin Master TZ, jina maarufu pa.
Okay. Okay, sasa hapa kuna kitu kimoja. Vipi kakangu Amisi? Okay. Wewe unaweza una experience ya kumtongoza mwanamke?
Anaweza sababu mimi nishawahi kuwa na mke.
Ushawahi kuwa na mke au una mke kabisa?
Nilikuwa na mke, kwa sasa kwa Marekani.
Okay, yani unaweza kutongoza mwanamke.
Yeah, naweza.
Ya, vipi kuhusu wewe labda?
Ah, mimi kikweli siwezi, maana mimi tuseme tu niko single. Siwezi yani, ya.
Upo single? Hujawahi kuwa kwenye mahusiano?
Ishaka kuua ila kwa sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Ndio maana huwezi na ukamtongoza mwanamke yote hivi. Hivi akipita demu fulani hapa hivi huwezi jamani?
Akipita naweza, ila kwa sasa hivi kwanza da huko nimetoka kwanza kabisa, maana nilijua
Yaani mimi nataka nione ule yani vile unavyofanyaga vile ili mwanamke akupende. Yani hata mwanamke ni mgumu.
yani swaga zangu.
Okay, yani mwanamke ni mgumu kiasi gani, lakini kuna maneno ambayo utamwambia vile kiasi kwamba anaregea akwambia ah, basi nakupenda pia. Hivi unaweza?
Ya, nikijaribu naweza.
Ukijaribu unaweza.
Ya.
Eti wewe pia?
Ah, mimi naweza sana, najiamini kwanza.
Wewe unaweza sana.
Eh,
Okay, ngoja huyo mwanamke tunampataje hapa jamani? Kwa nataka ambaye anapita pita hapa. Jamaa. Okay. Tusubiri kadem kapite pite hapa, mnasemaje?
au sio?
Mnaweza?
Naweza.
Unaweza kweli?
Naweza sana.
Unaweza?
Sio kuweza, tutajaribu.
Wewe utajaribu?
Ya.
Wewe una Oh.
Naweza. Sababu kuna mahusiano kunahitaji vitu vingi sana, kuna kukataliwa na kupendwa.
Na ukataliwa?
Na kupendwa.
Okay. Ngoja sasa. Wewe mwanamke tunampataje jamani?
Yule kule amekuja down fulani huyo.
Dem gani huyu?
Kuja.
Eti Robert, kuna dem anakuja, hebu tuangalie dem ambaye anakuja kule. Mzoom kwanza. Zoom, kuna demu anakuja kule, wamesema ati wamemuona. Okay, mzoom kidogo tumuone dem huyo ambaye wanamuwezea huyo. Okay. Huyo hapo unamuweza wewe?
Anamweza ja mshikaji.
Ah, mimi sijui.
Wewe hujui.
Ya.
Wewe unamuweza.
Mimi nampenda. Yaani kwa sasa nimemtamani ila ni
Umemtamani.
ya, sijawahi kupenda tangu mke wangu aende. Na siwezi kupenda.
Hey. Jamani, ngoja tumsubiri, tumfuate au? Hey, dada samani jamani. Samani.
Nzuri.
Sasa unaongea
Okay. Uko dada samani.
Umeshanichanganya, umeshanivuruga, subiri basi. Maana nimeshavuka, sijui nishafika huku, sijui ni store.
Jamani. Bado naongea wapenzi watazamaji, kwa hiyo tunasubiri tuone mistari ya kaka yetu.
Alafu muda umeenda bana. Ah, tufanye mambo ya serious basi.
Okay, dada samani, mambo vipi?
Poa.
Mbona kama umekasirika jamani?
Tunaona, niambie kuna niko poa.
Unaendeleaje? Mambo yanaenda?
Ya, yanaenda.
Jamani samani. Tuna kaka yetu hapa. Okay, tunataka tuone experience gani vile unaweza ukapokea maneno kwa mwanaume kama anakupenda vile, akikwambia I love you. Oh, yani tunataka ile maneno ya kukuteka ile. Hata kama ni mgumu kiasi gani tunataka tuone unavyolainika kwa huu mwamba hapa. Anaweza sana hiyo kazi. Kwa
Jamani, mimi sina muda wa nimechelewa.
jamani, hapana samani.
samahani.
Okay, unasemaje?
Anisikilize dakika 0.
Dakika 0 jamani.
Sielewi kuna nini, yani sijaelewa kuna kitu gani kinaendelea.
Kuna maongezi ambayo anatakiwa nyinyi wawili muongee, kwa hiyo anatakiwa umsikilize. Au unasemaje kaka? Si eti? Si eti wapenzi watazamaji jamani wa KASACO Media, tunaenda kuona tukio hili hapa.
Siende
Jamani dada samani, naomba tumuongee.
mzima.
Ya, mimi mzima.
Unaitwa nani?
Beauty.
Bio, unaelekea wapi?
Nafika nyumbani tu hapa.
Oh, poa. Ningeomba tuongozane ili tuongee vizuri.
Twende kwa vile na mimi naenda huko.
Zamani hii jamani. Twende basi pole pole, mko na mtu mwingine hapa.
Awai bana kuongea, mimi nawahi.
Sawa, tembee pole pole.
Poa, mimi naitwa Hamisi, naishi Kiwani. Okay, kwa jina maarufu unaweza ukaniita Delay. Sasa sister, mimi nimetokea kukuelewa kifupi. Sio sipendi maneno mengi, tuongozane vitu vingi, mimi nimekupenda.
Jamani. Kwa ndo kilichokufanya unisimamishe hapa.
Ndio nifanye nikusimamishe zaidi sana sababu kumpenda mtu sio mpaka tena umuone kitambo, hapana, ni kidogo tu unaweza ukampenda mtu kwa muonekano wake, kwa taswira yake ile.
Jamani, acheni utani bana.
I say ujue niko serious, mimi niko serious na maneno yangu afu mimi nimekupenda.
So
Sipendi, yani sikuone sipenzi yako ambayo una mimi sikutamani, nimekupenda. Kifupi mimi sijakutaka wewe.
sasa sikiza, mimi na mtu wangu. Yeah, na mtu wangu.
Yaani kifupi nimewaiwa yani.
Yeah, umewaiwa. Na mtu wangu nipo kwenye mahusiano na ndo namwahi sasa hivi.
Oh. Yaani kifupi una wewe hauwezi ukapata mchipuko au penzi lingine yani.
Hapana, haiwezekani.
Oh, poa, tutazidi basi.
Hey, wewe mbona umeniangusha? Dada subiri, subiri, subiri. Jamani, umeniangusha. Wewe ulisema unaweza ukafanya chochote ili huyu mwanamke akupende.
Ana mtu wake.
Ana mtu wake.
Ana mtu wake.
Unaweza ukashinda mtu ambaye ana mtu wake.
Kwa nini niishie mapenzi wakati unajua moyoni na unatumia pia?
Okay, subiri. Najua unaumia kiasi gani, mimi naelewa. Maana mimi mwenyewe mapenzi tushapitia huko. Kwa hiyo iko hivi. Kwa mwambie ile maneno basi kiasi kwamba akuelewe.
Si nimewaiwa? Nisaidie kwa nikaweke namba yangu, labda baadaye unaweza ukanicheki. Tukawa tu hata marafiki basi.
Namba tena.
Namba
Mwisho wa urafiki ndio hivyo tena, najua hivyo.
hapana. Yaani kifupi mimi nimekupenda sasa. Unaweza ukakuwa unanifariji hata kwenye SMS.
Yaani na mtu wangu nikufariji tena.
Ya sababu mapenzi kizunguzungu. Yaani mimi nimekupenda.
Wewe unahisi nitakufariji kwa lipi hasa?
Maneno yako yoyote sio ya kunikashifu akili.
Chumba wangu mwenyewe ndio yule kule. I think ndio yule kule anakuja.
Oh.
Kwa hiyo mimi naomba niende tu.
Kifupi.
Chachelewa.
Unawahi.
Au kuna mengine unataka kuongea?
Na mengine najua hakuji kweli. Naweza akaja sasa hivi unaogopa labda. Hapana, mimi ningependa tu nisikilize dada yangu sawa. Mimi nimekupenda afu nipo serious na maneno yangu. Umetokea kugusa moyo wangu. Mimi nimekupenda. Siwezi nikasema eti nimekuona kitambo, ni leo leo afu umeshtua moyo. Namba tu, mengine yatafuata.
Hapana, namba yangu hapana.
Sister, sikia nikwambie, unaweza kuwa na mtu afu baadaye akaja akakusaliti.
Ya, na mtu wangu.
Na huwezi jua ambaye atakupenda kesho leo na nani ndo ana maslahi na wewe. Mimi nimekupenda. Kifupi wewe nipe namba, mengine baadaye.
Hapana.
Au mimi nikupe za sababu unaweza kuwa na maamuzi, mimi nikupe za kwangu ukanitafuta peke yako.
Hapana. Haiwezekani.
Sababu gani sister?
Haiwezekani tu.
Sister, sikia nikwambie.
Yaani sikufahamu, tumekutana ndo leo asubuhi ya leo, then tunapa nikupee hivi hivi, hapana.
Tumekutana leo asubuhi ya leo kweli, ndio maana nimekuambia hivi. So mpaka nikuone kitambo ndio nikwambie nakupenda. Niweza nikakuona leo na mapenzi ya dhati kwako. Mimi nimekupenda dada yangu, nielewe. Usijiweke moyo mgumu wakati ambao nakupenda umjue. Si mimi nimekupenda sana.
Jamani, mimi nishapendwa tayari, nipo kwenye mahusiano. Yeah.
Upo serious yes.
Yeah, of course nipo serious.
Kiufupi namba tu kwanza, mengine baadaye. Mimi nimekupenda sasa, sikia kwa nikuelekeze dadangu. So unajua kwenye dunia tumetumwa. Na kama ulivyo, so mpaka niseme nimekuona kitambo ndo nimetokea kukufutia, hapana, ni sasa nimekupenda sasa. Umepita hivi ukaenda afu tena umerudi. Sisi tumekuwa tunashuka, nimekuona. Sister, nielewe basi. Namba tu.
Hapana, mimi msimamo wangu ni huo huo jamani, na mpenzi wangu afu nampenda sana, tunapendana. Kwa hiyo kuwa na mtu mwingine sidhani kama inawezekana au itawezekana kabisa. No, no. Hapana.
Sister, mimi nimekupenda, nisikilize kwanza.
Jamani.
Sikilize sister. Sikilize sister, tafadhali. Kuna watu wengi nimekupenda sister.
Naomba jamani, tafadhali, yaani samahani kabisa, yaani samahani kwanza. Naomba niende.
Samahani. Oh, poa.
Sister, ngoja niende.
Big up basi. Poa tazidi. Haya.
Hey, jamani, kwa ndio hivyo umepoteza.
Nimepoteza, sio kulazimisha kwenye mapenzi ya watu. Kama ana mahusiano na mtu mwingine na anampenda, kama amependana, kwa nini focus kwake na wakati ashaniambia anawahi?
Ila umempenda kweli.
Nimempenda kweli.
Hey, maskini. Tukuangalizie mwingine.
Labda muongezee jamaa pale sababu mtihani ambao mnipa mimi nimeutumikia huo hapo.
Umeutumikia na ukampenda tena.
Na nimempenda sana.
Jamani. Jamani, asante sana kwa ushirikiano. Jamani, hapa ni Kasaco Media. Tunasaka ambao wanajua kulegeza. Sema dada yule ni mgumu jamani, sijawahi kuona. He, huyo tafuti zangu mwingine hapa au unasemaje?
Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.